Unajua, mwaka 2016 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliandaa mpango jumuishi wa taifa wa lishe kuanzia mwaka 2016 mpaka 2021. Kwenye ule mpango yameainishwa makundi mbalimbali ambayo yana jukumu la moja kwa moja la kuchangia kutokomeza udumavu na utapiamlo, kwa sababu hili ni tatizo kubwa. Tukichukulia kwa takwimu za 2018, Tanzania ina takriban watoto milioni 9 chini ya umri wa miaka 5. Kati ya milioni 9 watoto milioni 3 wamedumaa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba katika kila watoto 100, watoto 30 mpaka 32 wana udumavu. Tukija kwenye kulinganisha na kiwango cha elimu, ina maana katika kila darasa lenye watoto 45, kati ya watoto 13 mpaka 15 wamedumaa. Na mtoto akishadumaa ni kwamba hafundishiki, ubongo wake hauko sawa. Anaweza kafanana na mimi na wewe, huwezi kumtambua mtu, lakini ubongo katika makuzi kuanzia mimba imetungwa mpaka amefikisha miaka 2 alikosa virutubisho stahiki, kwa hiyo ubongo wake haujakuwa ipasavyo. Sasa katika yale makundi yaliyoainishwa, lipo kundi ambalo liliainishwa vyama vya siasa. Sasa na sisi kama taasisi changa ambayo tumeanza kufanya kazi mwaka jana, tuliangalia wapi ambapo tunaweza tukaongeza thamani, ndio maana tunaitwa Agri Thamani. Kwa hiyo tukaona acha tujikite kwenye vyama vya siasa, kwa sababu changamoto kubwa ya utapiamlo na udumavu ni kutokana na lishe. Na lishe inatokana na kwamba jinsi ambavyo tunakula, hatuli chakula kwa kuzingatia makundi matano. Ama kama kwetu Kagera tunakula sana ndizi, hatuli mboga za majani. Kwa hiyo unapokosa mboga za majani kuna vitamini na madini ambayo utayakosa. Lakini mimi kama mtaalam naweza nikaenda kwenye mkoa au kijiji chochote nikaanza kuambia jamani, punguzeni kula ndizi mwanze kula na mboga za majani. Ni tofauti mtu kunielewa mimi, lakini akija mwanasiasa ambaye ama amemchagua yeye mwenyewe, amempigia kura, yule akisema ana ushawishi mkubwa zaidi. Kwa hiyo tukaona kumekuwa na gap katika eneo la ushiriki wa vyama vya siasa.
Kwa hakika lishe na siasa kuwepo sehemu moja ndio msingi hasa wa maendeleo katika kufanikisha kupata maendeleo ya kweli. Kinyume chake ni kudumaza watu na kupata serikali mbovu yenye mipango mibovu isiyo na utekelezaji. Changamoto kubwa yote inasababishwa na kutopatikanika kwa lishe bora tangu katika ngazi za chini. Kwa hivyo lishe inapokuwa imekamilika bora, basi mwanafunzi anapata fursa ya kufahamu anachofundishwa na anapopewa nafasi anaweza kutekeleza kile ambacho anaweza kukifanya kwa sababu ya akili yake kuweza kufanya kazi. Vinginevyo ndo mnapokuwa na watu ambao wamekosa lishe bora au kwa kiwango kikubwa, basi ni watu ambao ama watakuwa wanaburuzwa ama watakuwa hewala bwana au mkuu amesema.
Kwa sababu wanawake na watoto ndio waathirika wakubwa wa tatizo hili, na mtoto huathirika, tumeambiwa akianzia tumboni kwa mama yake. Sasa katika picha waliotuonyesha hapa wakufunzi wetu ni kwamba kuna kaskazini Pemba na kusini Pemba, lakini kuna kaskazini Unguja na kusini Unguja pia na mkoa wa Mjini Magharibi ambao wapo watoto wengi walioathirika katika udumavu huu wa akili. Kwa hiyo sisi kama ni wanajamii tutawafuata wanawake wenzetu na tutatoa elimu kwa jamii, sio tu kwa wanawake lakini kwa jamii, kwa sababu wababa wao wanahusika nao kwa 100% kuwapa faraja na maelekezo wanawake wa mama majumbani namna gani ya kudhibiti tatizo hili la udumavu wa akili katika jamii zetu.
Tunazungumza kuhusu demokrasia, lakini kwa kweli ni kwa kiwango kidogo sana tunazungumzia masuala kama haya ya lishe. Kwa hiyo kwa kitendo hiki cha taasisi ya Agri Thamani kutuita hapa leo, na tunaambiwa kwamba watazungumza na vyama vikuu vyote vya siasa hapa Tanzania, chama tawala na vyama vya upinzani, ni hatua ya kuungwa mkono sana. Na katika training yao ya leo tumepewa takwimu hapa zinaogofya kweli kweli. Kwa mfano, katika takwimu rasmi za serikali ambazo tumepewa leo inaonyesha watoto wapatao milioni 3 Tanzania wana udumavu. Sasa hiki ni kiwango kikubwa sana, na Mwalimu Nyerere miaka ile ya mwanzoni wakati tumepata uhuru alituasa kwamba maendeleo msingi wake ni maendeleo ya watu. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba ingawa tunapambana kujenga miundombinu, tunapambana kununua Bombardier, tunapambana kujenga Stiegler's Gorge, lakini liko bomu huku nyuma nalo linaendelea kupangwa na muda wowote linaweza kulipuka, la kuwa na taifa la watu wenye udumavu. Kwa hiyo masuala ya lishe bora Ni darasa kwa sisi wapinzani kuichukua ajenda ya lishe bora kama ajenda mama katika harakati zetu, na sio muda wote kuwa na mambo haya ambayo tumeyakazania. Lakini pia kwa serikali katika kupanga bajeti, katika kupanga vipaumbele vyake, inapaswa pia kuangalia eneo la lishe bora. Kwa ujumla wake, picha tunayoipata ni kwamba eneo hili limetelekezwa.